Unayoyoma.
Okay.
Nichanganye swala la kilimo katika mji huu wa Kiambu ambao unafahamika kama mji ambao ni urban na pia ni sehemu rural kwa sababu ya mashamba ya kilimo, na tuchanganye na masuala ya mapato, masuala ya fedha. Mwaka 1986 hadi 2014 kiwango cha ardhi ambacho kimetumika kwa kilimo kilipungua kwa asilimia 29.3. Mwaka 2010 mpaka sasa mwaka 2025 kiwango cha ardhi kilichotumika kwa masuala ya kilimo kimepungua kwa asilimia 39.69. Ina maana kwamba watu hawazingatii tena kilimo kule, wameingia katika masuala ya kufanya Kiambu kuwa mji.
Ndio.
Je, hiyo ina faida na inasemaje kuhusiana na usalama wa chakula ikilinganishwa na mapato ambayo serikali ya kaunti inataka kupata kupitia ufanisi wa ujenzi wa miradi tofauti, iwe ni barabara, masoko, nyumba za kifahari, nyumba za kukodisha na kadhalika? Kwa sababu haya masuala naona yanaoana. Kwa wale ambao wamefika Kiambu utakuta wale wanaokata mashamba yao wanauza kwa ajili ya ujenzi.
Mwanzo niseme hilo jambo limechangiwa na mambo mawili. Kwanza watu walisisitizwa na kusukumiliwa kuamini ya kwamba ndio upate maendeleo na ndio upate kuishi vizuri, ile njia ya karibu sana ni kuchukua shamba lako na kuuza lijengwe, alafu sasa ndio upate mapato. Na kwa vile Kiambu tuko na ukweli ni kwamba hatuna mashamba makubwa kwa watu wengi. Jambo moja ambalo lilianza kuchangia hiyo ni kwamba wakulima mbeleni, sasa mambo yanabadilika kidogo, na hata sisi tumechangia sana kubadilisha, nitaongea hiyo tukifika kwa agriculture vizuri. Lakini wakulima waliwachiliwa na hawakuwa wanasaidiwa na kushikiliwa vile unaonanga wakulima wengine Ulaya wanakuwa subsidized fully, ya kwamba akikuza nyanya yake anajua itapata soko, na hiyo soko kama sio mtu binafsi ni serikali, na imehesabuliwa, na kwa hivyo hatapata hasara, atapata faida. Hapa hatukuzingatia yale. Kwa hivyo mkulima alikuwa ukiwa na kashamba unatafutilia jinsi ya kujisaidia ni gani. Hiyo ndio imechangia. Ya pili, sasa nao tena watu wanasoko wakakuja wengi, anakuja anakupata kwa kashamba yako, anakuonesha milioni 100, unaona milioni 100 ni mizuri, unakimbilia. Lakini kwa kuangalia mambo ya kule mbeleni, usoni kule mbeleni, hayo sio mawazo mazuri ya kumaliza zile shamba ambazo tuko nazo ambazo zinaweza kukuzwa chakula ya watu kukula, na hiyo ndio inaitwa food security, ndio tuongelea food security. Kwa vile pia kuna mashamba mengine, na Kiambu ni mfano mzuri, tuko na mitaa na eneo kuu kama mahali kunaitwa Ndeia, kuna huko Goliba, Gatuanyaga, mahali kunaweza kujengwa na kukuzwa vizuri na zikuwe ni mitaa za kifahari, na pia watu wenye wanaishi huko wapate chakula ambao watanunua kwa bei nzuri kwa wenye wako na mashamba. Maisha ile unasikianga Nimrod inaitwa cost of living. Inakujanga sasa kukupigia hodi wakati vile tumekuwa tunatembea ikiendelea namna hiyo, upate sasa kila mtu kwa hilo mahali hizo tushamba waliuza wakijenga flat, sasa kwa hizo flat watakuwa wakinunua chakula. Wakinunua chakula wanaenda sokoni, wanapata ile sukuma walikuwa wanakuza inawagharimu shilingi 5, sasa ni shilingi 100. Unapata ile mshahara kama umepata kibarua ya kwenda kusafisha gari mahali pale, ile pesa unapata haiwezi kukupatia chakula ya kutosha. Na ndio unaona ungejiuliza basi kama hiyo ingekuwa ni jambo nzuri, mbona watu wa Mathare na Juja Road mbona sio matajiri leo siku ya leo?
Je, ni kusema kwamba kilimo kinakufa Kiambu?
So kwa hivyo hiyo sasa ndio jukumu la watu wa kuwajibika. Nikuulize Nimrod, mbona kama nchi tukaamua ni vizuri kuacha kuteketeza na kukata miti kule Mau Forest? Mbona tukasema ni vizuri kuhifadhi hizo misitu na mazingira ndio watu waishi?
Tuhifadhi.
Ni kwa vile hivyo ndivyo inavyofaa. Mambo ya kilimo ni sawa na hivyo ya kwamba watu lazima waelewe ya kwamba sisi wote tukikimbilia manyumba kujenga orofa na flat na nini, inafika mahali ambapo sasa orofa mko nazo, mnaweza kuishi ndani, lakini hamna chakula, hamna matibabu, hamna maisha bora. Na kwa hivyo hiyo sasa itakuwa ndiyo shida kuu kushinda ile mlikuwa nayo. Hakuna kitu ya maana Nimrod, kama hata kama ni mama ako na kanyumba yake moja na mzee na familia yao, lakini wanaweza kukula chakula cha afya, sukuma wiki na kaugali na kanyama kidogo, wanakuwa wale watu wako, wale watu ni matajiri Kushinda mtu ambaye amekondesha hiyo nyumba ambayo imejengwa na analipa na mshahara.
No. Bila shaka, lakini gavana,
Yeah. Kwa hivyo nataka tu niwaambie watu wa Kiambu, wakati tunajaribu kuweka huu mkakati na hizi mipango za kutofautisha, ni kwa vile tunaangalia siku za kesho. Na tunataka kaunti iwe ni kaunti ambaye itakaa vile unapata mitaa zingine kama kule UK. Walipata uhuru wao miaka 200 imepita, ukienda huko bado wanazingatia kuna shamba zao ambazo huwezi kwenda kujenga flat.
Ni sawa, lakini nafikiri ni hali ya kukanganya wewe pamoja na maafisa na hata wakazi wa Kiambu, kwa sababu ikiwa mngeshikilia kilimo basi hamngekuwa leo mnajigamba kujipiga kifua kwamba mumeweza kupata mapato ya shilingi bilioni 6.5 kama mapato ya kaunti, kwa sababu hizo zimetokana na mapato ya watu kujenga, watu kufanya biashara.
Yes. Tunashikilia sasa. Yeah. So,
Ndio nataka tuzungumzie haya masuala ya mapato.
yes,
Najua unasifia, lakini nafikiri ukiwa ofisini pamoja na maafisa inakukanganya akili saa nyingine, kwa sababu unajiuliza, je, nifululize masuala ya kilimo? Lakini kufululiza masuala ya kilimo, je, haya mapato yataongezeka ama namna gani? Tufahamishe.
Sasa sisi kama serikali kwanza tumechukua hatua tofauti na hatua kamili ambazo sio za kujaribia, ambapo ni lazima tuhakikisha kwamba mkulima wetu ako na nguvu ya kujisimamia na hapandi ama kufanya ukulima wake kwa hasara. Sisi nafikiri tumechukua hatua na uamuzi moja ya kwamba kama ni ile subsidization ya fertilizer tunafanya 100%. Tukipata ile imefanya 50%, si tunachukua tunaongeza 50%, mkulima anapata ikiwa zero. Ya kwamba tunajua kwamba huyo mkulima ameanza kuinuka. Kama ni mbegu, sisi tumepanga mkakati wetu, mbegu kwetu kwa mkulima yote. Zile mikutano unaonanga nikifanya, mkulima akikuja, packet yako ya hybrid mahindi shika ni free. Kama ni maharagwe shika ni free. Kama ni avocado seedling shika ni free. Waanze kupanda. Sasa baada ya hizo miaka tumezungusha miaka 3 sasa, mwaka wa 4 ni huu. Nikienda kuchaguliwa kama governor Kiambu, ukienda sehemu inaitwa huko Gatune, huko mahali Nachu, Goliba, huko Gatuanyaga, walikuwa wanangojea wakati wa kiangazi, walikuwa wanaletewanga chakula na Red Cross. Miaka 3 sasa Red Cross hawajui njia ya kwenda huko iko wapi sasa. Kwa vile hiyo mambo tulimaliza.
Sawa.
Watu wako na chakula kwa mahindi, kwa nini, kwa zile gala zao.
Sawa.
Tuliambia, unajua tukifanya uchaguzi unga ilikuwa 230, unga ya ugali ukikumbuka tukifanya uchaguzi wa 2022. Sasa saa hizi ukikuja kwa Kiambu usiambie mtu wa mambo ya unga ya ugali, kwa vile atakutolea mahindi akusiagia akupatie wewe naye bure.
Sawa.
Yeah.
Tuachie hapo kwa sababu haya masuala ya kilimo kidogo yanaleta mushkili, hasa wakati huu kipindi cha siasa. Maana kuna sehemu utasikia sasa watu wanasema hawataki kuku, hawataki vifaranga, hawataki kondoo, hawataki nguruwe.
No,
Hayo sitaki ujibu. Hayo sitaki ujibu, utajibu.
Mtu anaweza kukuambia hataki Mtu anaweza kukuambia hataki kifaranga ama hataki nguruwe, ni mwanasiasa.
Utajibu mwenyewe ukirudi Kiambu. Naam. Sawa.
Kwa vile ako na mshahara.
Tuachie hapo. Sawa, tuachie hapo.
Lakini mama wa kawaida atakwambia hiyo kuku ni tegemeo.
Naam. Naam.
Kijana wa kawaida atakwambia hiyo kanguruwe ni tumaini kwake.
Tuachie hapo.
Yeah, kwa hivyo hiyo mambo ni mambo ambayo
Tumesalia na dakika chache. Asante. Gavana, na tutaruka pia kule tuwasikize wengine na pengine waziri wako achangie.
yes.
Mwaka 2023 Kiambu ilikusanya shilingi bilioni 3.6.
Yes.
Mwaka 2025 shilingi bilioni 5.45. Mwaka 2026 sasa Kiambu imekusanya mapato shilingi bilioni 6.5. Hili limekuwa na ufanisi kwa sababu gani?
Mwanzo hapo mahali umekomea sio mahali inafaa kukomea.
Naam.
Mahali
Target, unataka tufike pale kwa
kwa bilioni 6.5 hapo sio mahali inafaa kukomea.
Naam.
Inafaa kukomea sisi uamuzi wetu ni kwamba baada ya miaka mingine miwili kwa shilingi moja kwa shilingi ambaye serikali kuu wanapeana, Kiambu inapatanga 11.5 billion in 2 years, tutakuwa wakiwekelea shilingi tunawekelea yetu, wakiwekelea yetu tunawekelea yetu. Na hiyo ndio njia ya kueneza na kuendeleza county. County ikiketi iwe tunategemea pesa ya kupatiwa na serikali kuu, hakuna county inaweza kuendelea. Na ndio kaona sisi wakati tumeingia kwa hii serikali tuliamua kitu moja, ni kufanya kazi. Wacha niseme kwa ufupi, Nimrod, watu hawajaelewa hii pesa inapatikana namna gani. Nilisema wakati tulikuwa tunafanya launch ya hizi pesa za mwaka huu 6.5 billion, sio ati tuliongezea mwananchi yote hata shilingi moja Kwa ile pesa wanalipa. Tuliambia serikali hakuna utumizi mbaya na hakuna tumia kwa ile njia haifai pesa za mwananchi. Na ile kukata wastage, hiyo kukata mambo ya safari. Mimi ni governor mmoja ambaye amekaa kwa hii kiti unaona ya ugavana kutoka mwaka wa 2022. Huu mguu wangu haujakanyanga kwa ndege hiyo miaka nikiwa ninatumia pesa ya umma ati nimeenda kule kufanya per diem. Hata siku moja niliwaambia hawa watu wangu, hata nyinyi mtakaa kama mimi. Kama ni mambo tunaenda huko, tunataka kujua kitu iko ng'ambo, tumia simu yako, piga simu huko, tumia ile inaitwa video, ona vile kitu unataka kwenda kuona. Lakini tukiwa hapa hiyo pesa tunaokoa.
Zuia.
So kwa hivyo ule mtu ako na swali ati pesa 6.5 billion inatoka wapi, ni kukata haya mambo. Hawa mawaziri unaona hapa, hakuna mtu ameenda Mombasa ama Diani ama wapi kukaa huko. Sisi tulifanya Naivasha yetu kama hii hapo kwetu.
Zuia hapo, tumsikize mwananchi mmoja.
Yes.
Kwa mawaziri poleni.
No.
Christine, hebu tupeleke kwa Mashirima, pengine tumsikize mwananchi mmoja tu kuhusiana na mapato kwa kifupi sana.
Naam.
Sawa.
Naam.
Naam, bila shaka tunakwenda Kiambu sasa kwa ajili ya kusikiza kutoka kwa mwananchi kuhusu hii mipango ambayo inahusu kilimo katika serikali ya kaunti ya Kiambu. Tunafahamu kwamba kuna mipango mingi ambayo serikali ya kaunti inawekeza pesa pale, kama kununua wale watoto wa nguruwe ama piglets, kununua vifaranga wanapewa wakulima ama wafugaji pale Kiambu, na vile vile upo mpango wa kusaidia wahudumu wa bodaboda kupitia vyama vya ushirika. Kwa hiyo Mashirima, hapo ulipo, sijui kama umefaulu kupata mhudumu yetu wa bodaboda ama mwananchi ambaye amefaidika kutokana na hii miradi, manake kama huu wa nguruwe naarifiwa kwamba unalenga sana kusaidia hasa vijana kuepukana na masuala ya ulevi ama unywaji pombe kiholela. Je, vijana hapo Kiambu wanajikeep busy ipasavyo kupitia hii miradi ya kilimo?
Na mwacha tuanze na Mama Christine, alafu nitaelekea kwa Martin Munene aweze kuzungumza na kijana. Simama watuombe jina lako.
Kwa majina naitwa Regina Wanjiru na kutoka Gatundu North, Gituamba Ward. Mimi nataka kwanza kupongeza gavana wetu kwa sababu ya kilimo, vile ametupea nini mahindi, vile ametupea kuku, vile ametupea nguruwe. Nitaongea kwanza mambo ya mahindi kwa sababu mahindi ndio imetuweza kule. Tumepanda mahindi inazaa nne nne, mbili mbili, tatu. Halafu sasa kama mimi ukiniona hivyo niko na more than 45 years na tunasubuana sana na bwana yangu sababu hii mahindi tukipeleka kule kwa kisiaga tunakula hiyo uga gavana wetu. Hiyo uga sasa imetuweza, umetuamshia mabwana zetu na tunafurahia sana gavana wetu. Tukienda mahali ya kuku utuunganishie vile tutauzia watoto wa ECD mayai, sababu kuku zetu ziko na mayai mingi sana. We have more than 300 chickens in our homes, so tuunganisie hiyo mahindi hiyo mayai vile tutauzia watoto wa ECD, tuunganisie hiyo gavana. Na tumefanyiwa vibaya sana sababu stima zimekatwa Kiambu mzima. Wa kule kwetu nyumbani wa mama zetu hawatuoni saa hii, wametukatia stima na wamefanya vibaya sana.
Munene.
Naam, asante sana Mashirima. Maswali ni mengi sana, lakini ukiniruhusu tu kwa kifupi sana, tueleze unaitwa nani, swali lako, tukiendelea kumaliza.
Asante sana kwa jina naitwa Mau. Mimi natoka pale Gitaru na mimi nataka kuongea kwa niaba ya vijana ambapo tumeona umuhimu wake haswa kuzingatia Gavana Kimani Wamatangi alipokuja katika uongozi. Kwa sekta ya bodaboda tumekuwa mvua tunanyeshewa, tunaenda nyumbani mapema na tunafunga kazi mapema. Kwa sasa hakuna mahali ambapo hatuna shade na tunafurahia sana sababu ya ujio wa governor na kupenda wa vijana na haswa empowerment kwa vijana. La pili ni kwamba vijana, mambo kuhusu ukulima, sisi vijana hatukuwa tunafanya ukulima vile, lakini governor alipofika akaanza empowerment programs. Kwa sasa sisi ndizo tunakuza nguruwe na kusupply pale farmers, hata mahali ambapo kuna vichinjio za nguruwe. Asante sana governor, na tuko pamoja na wewe hadi tamati. Thank you.
Asante, asante.
Asante Nimrod. Upande huu wa studio ya pili maswali ni mengi, hisia tofauti, wakazi wakitaka tu kusema yale ambayo wameshuhudia, pia waweze kupata nafasi ya kuuliza gavana maswali na viongozi wale wa kaunti. Upande huu wangu naona bado kuna watu ambao wanasema wanataka maswali, wanataka kujua jinsi ambavyo watu ambao wanapata kusaidiwa na serikali inafanyika vipi. Wengine wanasema kwamba wanataka swala la soko, wengine wanasema kwamba wanajikuta wakiwa na mayai, kuna mayai ambayo yanatoka nchi jirani, na maswali ambayo mengi bado hawajaweza kupata nafasi. Sijui Mashirima, upande wako kama kuna watu ambao wameweza labda kukueleza maswali ambayo wangetaka yaangaziwe.
Naona itabidi tualikwe tena siku nyingine ili maswali haya mengi yaweze kujibiwa na tuwe na zaidi ya masaa mawili. Maanake ni kana kwamba ilikuwa kiduchu kile ambacho tumefanya leo, lakini kwa sasa tunashukuru kutoka upande huu wa studio, tunakurejesha Nairobi kwa Christine na Nimrod.
Bila shaka msikilizaji, mtazamaji, kilicho wazi ni kwamba sifa ni nyingi kutoka ule upande mwingine wa studio kule Kiambu.
Asante, asante sana.
Sifa ni nyingi kweli.
Asante.
Lakini kuu ambalo nimeandika chini ni huyu mama aliyezungumza kwanza. Anauliza kwamba ndiyo tumepewa vifaranga, kuku wetu wamekuwa wakubwa, wanataga mayai. Inawezekana kwamba gavana na mawaziri wake watuunganishe katika mpango wa kusambaza mayai katika zile shule za chekechea. Je, gavana, hilo linawezekana?
Wacha gavana basi andike kwa wino. Asante sana Christine. Gavana, kwa sababu ya muda naarifiwa dakika moja unusu tuweze kutufungia kwa kifupi, pengine kazi hii tutaifanya wakati mwingine.
Asante. Nataka tu nishukuru wana Kiambu, kama wananisikiza, nasikia ni kama watu wanalalamika stima zimekatwa, sijui kama ni Kiambu mzima ama nini, lakini kama ni Kiambu mzima watasikia tu hata baadaye.
No. No.
Na niseme ni washukuru wana Kiambu. Sisi kwa hii serikali tumeamua ya kwamba jukumu letu kuu ni kuhakikisha kwamba tumebadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida wa Kiambu. Na hilo jukumu tumelichukulia kwa uzito ambao ufaao. Ndio unaona tumejitolea hiyo kazi yote ambayo imefanyika. Mimi kama gavana, unaona saa hizi mpaka mambo ya siasa saa hizi nimekataa kuingia kwa siasa kwa sababu moja. Ninaelewa kazi yangu, najua ile kiwango ya kazi ambayo nimefanya, najua yenye imebaki. Na kulingana na hesabu yangu ninaona ya kwamba ndio niweze kuacha hii kazi wakati naenda kwa siasa kutafuta kiti mara ya pili, lazima niwache ile kazi niliahidi ya kwamba iwe imemalizika. Na ndipo tumeamua na hii timu yangu. Nataka niwashukuru wote wenye tunafanya kazi nao, mawaziri, board members wenye wako kwa board zetu, chief officers. Nataka niwashukuru members of county assembly wote ambao tumekuwa tunafanya kazi pamoja na wafanyikazi wote wa Kiambu kwa jumla. Kwa vile tumefanya timu nzuri. Na niseme hivi nikitamatisha, mtu anaweza uliza swali kwa governor yote, Nimrod, ile kazi ngumu sana ni kazi gani ukienda kuanzia kazi ya governor? Kazi ngumu sana kwanza ni kurudisha watu na kubadilisha mawazo yao, ile inaitwa culture yao, waweze kujua ya kwamba hii ni kazi ya kujitolea kama kazi zingine. Hilo ni jambo moja ambalo limekuwa kwa hao watu wetu wote mpaka wenye wako Kiambu, kujua ya kwamba hii kazi ya huduma ni kama ile kazi unajifanyia mwenyewe.
Asante.
Na ndio unaona sasa hii kaunti yetu ya Kiambu tumeanza kubadilisha. Majaliwa, Tutaenda mwaka wa 2027 kuomba kazi tena, na tutatumia rekodi ile tutakuwa tumeweka ya kutenda kazi.
Asante. No.
Na najua watu wetu watatupatia kazi mara ya pili.
Asante.
Kwa hiyo kazi nzuri.
Gavana Mheshimiwa Kimani Wamatangi, nasema asante sana.
Asante. Ndio.
Gavana wa kaunti nambari 22 ama ukipenda 22 kutoka Kiambu, tunasema asante sana kwa muda wako, pamoja na mawaziri walioko hapa tunasema shukrani.
Asante.
Poleni hatukuwa na muda zaidi ya kuweza kuwasiliana masuala ya vijana, viwanja, mapato, waziri yuko pale na wengine wengi, barabara na kadhalika.
I'm telling you. I'm telling you.
Lakini nafikiri pengine tufanye kazi hii tena wakati mwingine. Nafikiri tuweze kuzungumzia mengi kwa wote waliofika hapa, walioko Kiambu, na kwa niaba ya mwenzangu Christine tunasema asante sana pia kwa waelekezi wetu Caro Kamau, Robert Ibra na wapiga picha, wanasa sauti, wahandisi, tunasema asante.
Inabidi, inabidi. Yeah. Yes.
Tutafanya kazi hii wakati mwingine. Kwa sasa tunazama kidogo, taarifa zetu za Kimombo ni saa 3 usiku.
Asante.